Senior na niĩ ndigaitwo nĩ point yendaga gũitwo. We tita ya ndio na tũtikauge. Asante. Tutikauge.
Thengio.
Salimia mwenzako, mwambie karibu sana jameni. Mwambie karibu sana. Mimi ninaheshimika sana leo
Mwĩre karibu sana. Nĩ ndĩkĩte mũno ũmũthĩ
kusimama mbele ya baba askofu na madam na baba askofu hapa mwingine,
kũrũgama mbere ya baba askofu na madam na
si ndio?
Yes.
Mtu akifika hiyo level sasa tunatembea hivi.
Mũndũ akinya hau tũthiaga ũguo.
Na our very senior pastors
Na senior pastors aitũ
ambao wamekuja kwa sababu ya ibada ya leo.
Arĩa mokĩte nĩ ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
I'm so humbled to have a new LCA, Emmanuel LCA.
Nĩ ndĩnyihĩtie mũno nĩ gũkorwo twĩna Emmanuel LCA.
The pastors na mgeni mheshimiwa Reverend Stephen Ngugi and your wife. Tuwachapie makofi.
Mũgeni mheshimiwa Stephen Ngugi na mũtumia wake
So, all protocols observed.
Na andũ othe arĩa agũtĩĩka.
Itifaki. Zinaitwa itifaki.
Oh.
Ndio hiyo. Basi naomba mke wangu asalimie.
Mũrĩega, Mwathani agocwo.
Hamjambo, Bwana asifiwe.
Mũrathimwo.
Mbarikiwe. Ugo ndũngĩtuo mwe. Ĩ ndũgagĩitwo. Ndũĩ wahota kũigua ta waitũ. Ugo ũndũ.
Okay.
Nĩ njũĩ ũkenete mũno nĩho kĩhota kwaria.
Nĩ ngenete mũno. Mũno, Na gĩkeno gĩakwa gĩtingĩthimĩka
Nafurahi sana. Sana. Furaha yangu haiwezi pimika.
Tondũ wa Ngai na gũkorwo twĩna mheshimiwa witũ Reverend Stephen Ngugi.
Kwa sababu ya Mungu na mheshimiwa wa leo Reverend Stephen Ngugi.
Nĩ mwana witũ wĩtĩkio-inĩ kuma e kijana.
Tumekuwa naye kutoka ujanani.
Rĩu nĩ tũrona maciaro na wĩra wa Ngai.
Tunaona mazao na kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mke wake pia umesahau.
Oh.
Sawa.
Na Spora.
Asante na Zipora.
Wote.
Okay, tuendelee na yeye. Sawa, mimi sina mengi ya kusema.
Ndirĩ na maingĩ ma kuga.
I want to do some introduction.
Ngwenda kũheana introduction.
Kujulisha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza niseme hawa ni watu wamezalika kutoka Karunga LC Daraja Karunga.
Rĩu njuge andũ aya maciarĩkĩte kuma Karunga.
Kama wewe ni mzee na ni pastor wa Karunga ya kule chini, tafadhali simama. Nimeona mmefika. Simameni tu.
Muthuri wa Karunga ĩrĩa Daraja Karunga kana pastor.
Kama ni pastor. Tuwachapie makofi kwa kufika.
Mahũrĩre makobi tondũ makinyĩte.
Tuna pia wengine ambao wana apologies kama Elder Stephen Mung'ara and Elder Zachary Kiongo.
Kũrĩ arĩa marutĩte mĩcoka yao ta Mung'ara elder.
And because I worked with these people, Bishop, allow me just to let them stand, wale ambao ni wa upande huu.
Tondũ nĩ ndutĩte wĩra nao.
Pastors and elders wa upande huu sasa.
Bishop witũ reke marahuke.
Rũgamai tu, tumahũrĩre rũhĩ.
Tũmahũrĩre rũhĩ.
Tuwashangilie, wameendelea vizuri.
Nĩ mathiĩte wega wega mũno.
Asante.
Na nĩ thengio.
From there niulize kama wewe ni mchungaji.
Na kuma hau njũrie kana wĩ mũrĩithi, mũtungatĩri.
Ninaona wachungaji wengine wa Nyandarua.
Ndĩrona kũrĩ angĩ a Nyandarua.
Tusimame tuwachapie makofi.
Nĩtũrũgame tũmahũrĩre makobi.
Nyandarua pastors, hata wakipipiri, kama kuna wakipipiri pia asimame. Asante.
Thengio.
Yawezekana hamjui, lakini sasa Nyandarua Central, kama vile sisi tuligawa Emmanuel, naye bishop wetu Bishop George, Dr. George Gathari amegawa wilaya yake Central Nyandarua. Sasa imekuwa mbili, tuna Kipipiri district na ishasimikwa tayari. Tumchapie Bwana makofi.
Tũmũhũrĩrei makobi.
Kwanza askofu aligawa wilaya na akagawa Local Church. Tapu.
Askofu
Yaani anagawa wilaya na wewe ulipewa kitu ama namna gani?
Na nĩ waheirwo kĩndũ.
Sichapie askofu wetu makofi.
Nĩtũmũhũrĩre makobi.
Yeye ndiye amegawa Local Church sana kutoka tukuje, maana amezaa mbili.
Nĩwe ũgaĩte Local Church mũno tondũ aciarĩte igĩrĩ.
Nashukuru sana baba askofu, tunakuiga.
Na nĩtũrakena mũno ithe witũ askofu.
So with me I'll introduce the Central Nyandarua senior pastors.
Rĩu hamwe nani ngwenda kũmenyithanania the Central Nyandarua District.
Let's start with the guest of honor.
Reke twanjĩrĩrie na ũrĩa wa gũtĩĩka witũ.
Kuja ukaribisha watu.
Ũka nĩgetha wĩre andũ karibu.
Na ũrũmĩrĩrwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa.
Na yule na kusimamia afuate.
Mpatie mic, mpatie mic.
Nengere mic.
Asante sana.
Thank you mũno.
Salamu, karibu.
Asante. Bishop wetu,
Bishop witũ,
Dr. George Gathari,
Daktari George Gathari,
pamoja na mama yetu
hamwe na mam
Bishop James Mwangi,
Bishop James Mwangi, hamwe na mam DEC members
pamoja na mama the DEC members na wachungaji viongozi wengine,
na ahunjia atongoria acio angĩ,
wachungaji wote na wazee wa kanisa
ahunjia othe na athuri a kanitha
na andũ othe a Ngai,
na watu wote wa Mungu, na tumewakaribisha.
twamunyita ũgeni. Ngai amũrathime.
Asante.
Awabariki.
Ũyũ nĩ mũtumia wakwa Zipora, nake nĩ amũnyita ũgeni.
Karibuni sana.
Sawa, aseme hivi. Haya, fupi fupi, mnajua ile mambo yetu.
Bishop Dr. George,
Bishop Dr. George,
mama wetu Pastor Judy,
mama wetu Pastor Judy,
our dear lovely Bishop Mwangi,
our dear lovely Bishop Mwangi,
na pia mam
na hata mam,
na Nyandarua Central Leadership,
na Nyandarua Central Leadership,
na atongoria othe a Kipipiri,
na hata viongozi wote wa Kipipiri,
and all protocol observed.
Protocol of service.
Haithuru, nataka kusema ya kwamba siku ya leo niko na furaha
Ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ na gĩkeno
nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai atũhete.
kwa sababu ya siku ambayo Bwana ametupea.
Barely a month ago, thutha wa wiki wa mweri ũmwe ũtathirĩte,
Kabla ya wiki moja, wiki mwezi mmoja haujaisha,
na ni ndarĩ na igongona ta rĩrĩ,
hata nami nilikuwa na dhabihu kama hii,
na ngĩrathimĩrwo LCA o hamwe nani na mwendwa wakwa,
na hata tukabarikiwa pamoja na ndugu yangu,
na rĩu wĩra ũcio no ũrathiĩ na mbere wega
na hiyo kazi inaendelea vizuri.
thĩinĩ wa LCA ĩtagwo Mathathi,
Katika LCA inaitwa Madhathi.
tũhakanĩte na inyuĩ mwena ũyũ wa kĩanda.
Tumepakana nanyi mpande wa chini.
Na Bishop, no ngwenda gũkwĩra wĩra ũrĩa warutire nĩ ũthiĩte wega
Na Bishop, nataka kukuambia kwamba kazi uliyofanya inaendelea vizuri
na nĩ ũrehete kĩrathimo kĩnene,
na hata umeleta baraka kubwa.
wĩra waku ndwarĩ in vain.
Kazi yako haikuwa bure.
Rĩu njuge Ngai aromũrathima
Niseme Mungu awabariki na hata watende mema.
na Ngai amwĩke wega. Rĩu he my desirable chance nake amũgeithie briefly.
Amen.
Hujasema jina.
Oho, na itwa Reverend Rufus Macharia Gĩkonyo, na twathomaga na Reverend Gacũhĩ High School.
Macharia Gikonyo. Asante. We munini. Ulikuwa na huku chini.
Amen.
Twende kazi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Andrew Macharia.
Etagwo Adrian Macharia,
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
nĩhonokete Jesu nĩ Mwathani.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii
Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ mweke ũcio
ambao ametupea ili tuhudhurie katika ibada hii.
nĩgetha tũke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ,
Nimewakaribisha hata tukiwa na dada na ndugu yetu,
ona ithuĩ no twamũnyita ũgeni hamwe na arĩ ithe witũ, na Ngai
na Mungu awabariki.
Asante.
amũrathime.
We have, tuwachapie makofi.
Tũmahũrĩre makobi.
We have Reverend John Kifuja Dongo and his wife.
Twĩna John Kibuja Ndung'u na mũtumia wake
Demi LCA.
nĩ Demi LCA.
Ya, karibu.
Naomba tuwasalimie pamoja na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndahoya tũmũgeithie hamwe na mũtumia wakwa.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Nashukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
Nĩ ngenete nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ.
Siku ya leo ni ya Reverend Ngugi
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Reverend Ngugi
pamoja na askofu our able bishop
hamwe na mũthikabu witũ Able Bishop
na nyinyi othe andũ Kihoto Emmanuel Local Church.
Yes.
na nyinyi wote watu wa Emmanuel Local Church.
So nawashukuru sana.
Nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno.
Congratulations sir.
Pongezi sana.
Thank you.
Asante.
Sema kitu.
Bwana asifiwe. Pia nami ninashukuru Bwana kwa wakati huu mzuri wa kumpongeza ndugu yetu. Mungu akubariki sana unapoendelea na kazi ya Mungu. Naitwa Susan Kifunja.
Asante.
Asante. Haya, from there we have our able Reverend Hosea Wahinya. He is our mission patron.
Hosea Wahinya
I love your work.
nĩ mission patron na nyendete wĩra waku
Karibu sana and your wife from Rodi LCA.
kuma Rũriĩ LCA.
Tumkaribishe.
Thank you, thank you.
Tũmũnyite ũgeni.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Bishop wetu Daktari George Gathari, Ndagĩtarĩ George Gathari wa Central Nyandarua District,
Bishop witũ Central Nyandarua District, Bishop James Mwangi pamoja na mke wake,
Bishop James Mwangi hamwe na mũtumia wake,
Bishop kule Kipipiri,
wa kũrĩa Kĩbĩbĩri,
mama wetu karibu nisahau na uko karibu sana na askofu
na mami witũ na ũrĩ hakuhĩ mũno na Bishop Reverend Judy Gathari,
Reverend Judy Gathari, senior pastors wote,
na senior pastors arĩa angĩ othe,
itifaki zote zikizingatiwa.
Na itĩ iria ingĩ ciothe igĩrũmĩrĩrwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mimi natoka Rurii LCA, ndio tuko mwisho huko Central Nyandarua,
Niĩ nyumĩte Rũriĩ LCA, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mũico kũrĩa Central Nyandarua.
na mimi pia nimepewa LCA na our bishop.
Hetwo LCA nĩ Bishop.
Makofi hapo. Yes.
Miaka 14 inaisha sasa.
Ta mĩaka 14 ĩrathira rĩu.
Kwa hivyo askofu wetu ni wa kuzaa na kuongeza.
Koguo Bishop witũ nĩ wa gũciara na kuongerera.
Tumekuja kushuhudia our Reverend akizimikwa,
Tũkĩte nĩgetha twĩkĩre wĩira Reverend agĩrathimwo
the same na LCA ya Emmanuel,
hamwe na LCA ya Emmanuel,
na niwaambie mtaweza.
na ndĩmwĩre nĩ mũkũhota, nĩ gũkũhotekeka
Ya, itawezekana kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi na mtaweza.
tondũ Ngai e hamwe na inyuĩ na nĩ mũkũhota.
Nipe mke wangu awasalimie ili baadaye tuketi chini.
Heo nĩgetha ndĩmũgeithie na nĩgetha tũikare thĩ. Mwathani akumio.
Bwana asifiwe.
Ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Ruth wa Hosea.
Anaitwa hivyo Ruth wangu.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Ngai atũrutaga riri-inĩ ũyũ agatũingĩria ũrĩa ũngĩ.
Mungu anatutoa katika utukufu huu hadi mwingine.
Koguo ndĩretĩkia Reverend arutwo riri-inĩ ũrĩa ararĩ ambatĩrio ũngĩ nĩ tondũ wa Ngai.
Reverend ametolewa utukufu huo amepelekwa mwingine kwa sababu ya Mungu.
Barikiwe na Yesu.
Mungu awabariki sana.
Asante. Tuwachapie makofi.
Thengio. Tũmahũrĩre makobi.
Ni wajoli katika shamba ya Bwana.
Ĩĩ, nĩ arutithania wĩra mũgũnda-inĩ wa Mwathani.
Kutoka hapo Askofu George Gathari Mwangi na Reverend Judy, naomba unikubalie nimkaribishe mdogo wa Askofu Kipipiri LCA aje hapa afanye introduction ya Kipipiri, tena amkaribishe Bishop wa Kipipiri na yeye akukaribishe.
Amen.
Asante.
Asanteni.
Tumkaribishe Reverend Julius Munania from Ndunyu Njeru.
Nĩtũmũhũrĩrei makobi kuma Ndũnyũ Njerũ.
Tuitanaga Mjori. Hello. Hallelujah.
Amen.
Karibu sana.
Praise be to God. Askofu na mama askofu wazazi, I salute you today. Hallelujah. Maana mumekuwa your parent indeed. Maana sisi wa Kipipiri tumeheshimika kwa sababu ya uwezo wa uzazi wenu. Na wasalimu from the deepest part of my heart. May God bless you. Pigia, wachapieni makofi. La pili niseme kwa rafiki wangu. I salute you sir. Mchapieni makofi. Na nema ajaba tikere. Wakati nilipokuwa ninazimikwa ungenihurumia. Lakini ninapotazama utukufu uliojaa mahala hapa, I really salute you sir. Congratulations. You may fly high and high. Na enyi watu wa Emmanuel hoye. Wa Emmanuel hoye. Let skies be the limits. Kwa majina naitwa Reverend Julius Munania wa Ngugi kuma Roko Church ya Ndunyu Njeru. Sina mengi. Together with us from Kipipiri District iliyozimikwa the other week, ninaye mjori na rafiki wa kale, niseme kale, sema kale, maana mie na yeye tu kama mapacha katika huduma. Rafiki wangu, our treasurer Reverend Reuben Kige, please take floor and say hi to the people. Tuwachapie makofi.
Central Nyandarua, asante.
Thank you so much. Central Nyandarua Bishop
Central Nyandarua Bishop
Dr. John George Gathari
Bishop George Gathari
pamoja na Madam Bishop Reverend Jude,
hamwe na Madam Bishop Reverend Jude,
pia pamoja na Kipipiri District Bishop
hamwe na District Kipipiri
James Mwangi Waigwa
James Mwangi Waigwa
pamoja na Reverend Madam Bishop
hamwe na Madam Bishop Wairimu
pamoja na viongozi secretary wa Central Nyandarua
hamwe na district
na pia pamoja na Deputy Bishop
hamwe na Deputy Bishop
na senior pastors ambao wamefika
na hamwe na masinia mothe marĩa makinyĩte na ahunjia othe
na wachungaji wote na viongozi wote twawatambua,
na ahunjia othe nĩ tũramũtambũra,
twawasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo?
Nĩ twamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega?
Bwana asifiwe.
Mwathani arokumio.
Nĩ ndaigua kawĩiru kanini
Nimesikia wivu kidogo
tondũ ona niĩ 2011
na niĩ 2011 Januari
Januari mweri 1
tarehe 1
Bishop wa Central Nyandarua George Gathari nĩguo okire akĩgemia igongona rĩakwa ta ũrĩa okĩte kũgemia rĩa ũmũthĩ. Tũmũhũrĩre irũhĩ.
Bishop George Gathari mweri 1 nĩguo okire kũgemia igongona ritũ,
Na agĩcimika ta senior pastor hamwe twĩna mũtumia wakwa
akatubariki pamoja na mke wangu kama senior pastor,
na nĩ aiheithĩtie gĩtĩo kũndũ-inĩ kũingĩ.
Na ameniheshimisha kwingi.
Nĩ ndĩ na ngatho nyingĩ mũno na ndingĩriganĩrwo.
Niko na shukurani nyingi na siwezi kusahau.
Thengio mũno Bishop.
Asante sana Bishop wetu.
Na ndĩ na ngatho nĩ tondũ wa Bishop witũ wa Kipipiri,
Niko na shukurani kwa sababu ya Bishop wetu wa Kipipiri.
Ndũgũ itũ yambĩrĩirie kũnene
Urafiki wetu umeanza mbali
na Mwathani nĩ atũteithĩtie na rĩu nĩ mũtongoria witũ wa Kipipiri. Ngai arokũrathima.
Mungu ametusaidia na sasa ni kiongozi wetu wa huko upande wa Kipipiri. Mungu akubariki.
Tũkire ona ithuĩ tũgemie igongona rĩa Reverend Ngugi.
Nasi tumefika ili turebeshe dhabihu ya Reverend Ngugi.
Mĩaka ĩrĩa menyete Reverend Ngugi nĩ njũkĩte kũmwenda mũno. Ngai arokũrathima.
Miaka nimemjua Reverend Ngugi, nimempenda sana.
Ngai akũrathime mũno.
Mungu akubariki.
Na aracoka arahũrĩrĩria mũcumarĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na tũmathĩna kũrĩa ndĩrarĩ na mathiko kũrĩa Maĩ Mahiũ.
Na
Ahũrire ngari mwaki agĩũka. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno. Ngai arokũrathima Reverend.
Mungu akubariki sana Reverend Ngugi.
Ngai aromũrathima na mũrĩ agemu mũno.
Mungu awabariki Na mmerebeka sana.
Ngai aromũrathima.
Mungu awabariki.
Mũndũ no aigue ategũikaranga gũkũ na aregere haha pulpit ĩno. Bwana awabariki sana. Thank you sana Deputy Bishop. As you say, rĩmwe nĩ tũhĩngĩcithanagio ona no arĩhe thirĩ wakwa kana ndĩhe wake.
Thank you mũno Bishop.
Thank you. God bless you.
Amen.
Asante sana.
Mrs. Ruben, say something, please.
Mwathani arokumio kanitha. Njoera guoko. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Njĩtagwo Rebecca Kiige
Rebecca Kiige. Kiige nĩ niĩ
na ndĩ mũhonoku na njũkĩte ndĩ na Jesu.
na nimeokoka na nimekuja nikiwa na Yesu
Njũkĩte kũhũra mũhũri.
na nimekuja kupiga chapa.
Reverend Ngugi pamoja na mũtumia wake.
Reverend Ngugi pamoja na mke wake.
Mwathani akĩmambararia.
Bwana akiwainua.
Na nĩkĩo njiguire nĩ nguma gĩta kũrĩa Gĩtambuci
Ndiposa tukaamua tutatoka Getabushi
nĩgetha tũke tũrũgame nao
ili tuje tusimame na wao
ihinda rĩrĩ mena gĩkeno.
wakati huu wako na furaha.
Nĩ tondũ mũndũ amenyaga mũrata wake
Mtu hutambua rafiki yake wakati yako na furaha na wakati yako na shida.
hĩndĩ ĩrĩa ena gĩkeno kana hĩndĩ ĩrĩa ena mathĩna. Rĩu ithuĩ tũkĩte nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Reverend Ngugi na nĩ twacokia ngatho.
Sisi tumekuja kwa ajili ya furaha na tumeshukuru sana.
Reverend Ngugi, Mungu akubariki na utaenda mbali.
Reverend Ngugi, Ngai arokũrathima na nĩ ũgũthiĩ kũraihu.
Ngai aromũrathima.
Amen.
God bless you.
Wachapie makofi. Together with us tunao wachungaji wa madhehebu mengine. Wherever you are, please be on your feet. You want to appreciate your presence. Wale wachungaji kutoka madhehebu yasiyo ya Full Gospel Churches of Kenya, please, wherever you are, hallelujah. Tu inueni mikono, tuwachapieni makofi. God bless you.
We also have our colleagues from Nyandarua North. Please, karibu kwa pulpit. Wale wachungaji senior pastors from North Nyandarua District. Hey, okay. Sir. Praise the Lord. Praise the Lord.
Nĩnguoya gĩtĩo kĩnene mũno ngeithie Bishop witũ Ndagĩtarĩ George Gathari.
Nachukua fursa hii kusalimia Daktari Bishop Gathari
na Bishop Mwangi na mũtumia wake
na Bishop Mwangi na mke wake,
Reverend arĩa othe me haha
na reverends wote ambao wako hapa,
na wachungaji wote ambao wamefika,
pamoja na viongozi wengine wachungaji wamefika,
na mgeni mheshimiwa wa siku hii ya leo
na mgeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ
ambaye pia ni rafiki yangu,
arĩ mũrata witũ
na washirika wote wa hapa Emmanuel.
Na ashirika wote wa Emmanuel.
Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Mimi ni Peter Macharia Njenga,
Naitwa Peter Macharia Njenga,
mchungaji wa hapa Tumaini Local Church.
Mũtungatĩri wa haha Tumaini Local
Nimefika ili nishuhudie
Church. Ndoka nigetha ngona ũira
na nishukuru pamoja na rafiki yangu,
na njokie ngatho hamwe na mũrata wakwa,
na niseme ya kwamba Emmanuel mtaenda bari.
Na njuge Emmanuel nĩ mũgũthiĩ kũraihu.
Mungu wa uzima awabariki.
Ngai aromũrathima.
Asante sana.
Okay, Bishop wetu
Bishop wetu
Nyandarua Central pamoja na Kipipiri
Nyandarua Central na wa Kipipiri na atumia ao
na wake zao pamoja na senior pastors wetu na pastors wote
na senior pastors aitu na ahunjia othe
na viongozi wengine ambao wako pamoja nasi.
Na ahunjia arĩa angĩ othe me hamwe na ithuĩ.
Nami naitwa Sami Gateri, Reverend Mirangine RCA.
Na niĩ njĩtagwo Sami Gateri, Mirangine Local Church.
Nimekuja kushuhudia sherehe ya leo
Ndoka kũ witness igongona rĩa ũmũthĩ na hamwe na kũhoya
na pia kuomba na kushukuru Mungu kwa sababu ya rafiki yetu,
na gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũrata witũ,
na tunaomba Mungu abariki kila mmoja wetu.
Na tũkũhoya Ngai arathime o ũmwe witũ.
Nami niseme mtaenda mbali.
Na nĩ njuge nĩ mũgũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
God bless you. Thank you.
Amen.
Bwana awabariki sana. Tuwaongezee makofi. Reverend Ngugi, nataka kuleta apologies mke wangu, maana kulikuwa na mahali ilikuwa niende, lakini baada ya kujiomba na nikakubalika, akaenda kuniwakilisha. Kwa hivyo ametuma salamu zake za upendo wa Bwana, pokea. Sasa yangu ni machache, maana tumepata wilaya mpya and I'm very grateful to my bishop ambaye ni bishop ambaye rohoni mwangu amekubalika sana. Wakati kuna kuwaga na nafasi mpya za uongozi, kuna kuwaga na mashindano, lakini ninaoa shukuru Mungu maana kwetu hakukuwa na mashindano. Mimi hatukushindana na yeye, na kwa sababu hiyo ana heshima yote kutoka moyoni mwangu, na ninasikia vizuri nikimuita bishop wangu, na yeye ndiye sasa vile vile wakimwalika askofu wa wilaya ya Nyandarua Central. Naomba sote tusimame. Just simama mahali ulivyo, na ningetaka tuweke ile shangwe kubwa ya kumkaribisha Askofu James Mwangi wa Kipipiri District. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Asante, tunaweza kuketi. Tuketi, tuketi. Askofu George Gathari Mwangi pia ni special member wa NEC ambaye ameongoza kwa miaka mingi na ni rafiki wangu na pia ni mchapa kazi. Sema mchapa kazi. Kama vile wengi wamesema, tumeona ya kwamba yeye ni mchapa kazi na ni mtu wa kazi. Tumchapie makofi kidogo katika jina la Yesu. Reverend Jude, pia senior pastors tulio nao mahali hapa, wachungaji, wazee wa makanisa, na mashemazi na watu wote, ningependa kuwasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo. Salimia aliye karibu na wewe, ile inaitwa high five.
Asante. Patia smile ya mwaka kwa sababu siku ya leo ni siku yetu ya furaha, ili tushangilie tukiwa mbele za Bwana. Huyu mgeni wetu wa heshima kwangu mimi ni babu yake. Na kusema hivyo ni kusema ya kwamba mimi ndio nilimbariki alipozaliwa, akaletwa kanisani nikambariki. Na nikuhakikishia kwamba nikikugusa na mkono hivi mambo yako yatabadilika. Kwa hivyo tukimaliza, tafutana na mimi kidogo kidogo, na pia maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo nina furaha tele katika moyoni mwangu. Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana huyu rafiki wetu, huyu mtumishi wa Mungu. Mimi nilihubiri hapa miaka mingi. Hapa hakukuwa na kanisa. Nilikuwa natoka huko Kasuku nakuja kwa gari. Nikifika Olkalou ninaenda hoteli moja ilikuwa inaitwa kwa Washege. Nikanunua madazi kama 2-3 hivi. Nilikuwa na kamfuko nyekundu na fulana yangu ilikuwa inajulikana sana. Nilikuwa na bili grey na ingine ilikuwa ya brown, na watu walikuwa wamenizoea. Kwa hivyo ninapokuja pande hii, nikifika mahali huko kuna milima na mabonde, nikakaa chini kidogo, nikasikiza ndege wakiimba nyimbo huko kwa sababu kulikuwa na mizito, nikakula dazi moja ili nibakishe ingine, ili ninaporudi tena nikifika mahali fulani nikule ingine. Nilifanya hivyo kwa sababu nilitoka nyumbani mapema, lunch ili nifikia nikiwa njiani. Kwa hivyo nikifika kwa ushirika ninakuta sasa nimegojewa, na sasa darama kwa sababu zilikuwa zinaoteshwa jua kidogo kidogo, ikasemekana kwa sababu mhubiri ameingia sasa, tumsifu Bwana. Na kwa hivyo tukaanza kuimba, kuimba jaa. Sasa wakati huo inanikula kidogo. Baada ya kumaliza nikapatiwa chai ya majani inaongeza gas katika inaitwa nini? Madaktari wanajua. Kwa hivyo nina furaha tele kwa sababu ya kuona kanisa kama hili. Na ninapoteremkia njia hii kila wakati, mara nyingi ninatazama pande hii. Na ni kusema ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio kutupa, lakini mna mtu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki katika kazi zote utakao kuwa ukiendelea, na mkimsikiliza na mfuate, pia ni mtu wa maendeleo, kwa sababu wakati mtu anabarikiwa ama anashukuriwa, kuna mambo fulani tunatazama. Kwanza tunatazama kama ana mwito. Hilo ndilo jambo la kwanza. Ameokoka, ana roho, ana mwito. Mambo haya tunaangalia sana. Na huyu alikuwa mambo hayo alikuwa nayo yote. Pia kama ni mtu aliye na maendeleo, kwa sababu watu wanaweza kuwa wanaiba kwa shule tu na hakuna maendeleo. Kwa hivyo mna mtumishi wa Mungu ambaye ana maendeleo. Pia ni mtu ambaye aliye na kipawa ile ya deliverance. Sijui kama ni hivyo, lakini ninaona sasa ukiwa na mapepo kidogo kidogo pale na pale, ukimkuta yote yatafukuzwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuna furaha sana kuwa mahali hapa. Pia ninaona mama yake, sijui nilikuwa ni mama wa elimu wakati nilikuwa nahubiri hapa, kwa sababu nilianza kuhubiri 1983. Uliza huyo mwingine ulikuwa wapi wakati huo? Haya, sasa tuachane na hiyo. Sasa hawa ndio nilikuta amesimama na mimi pamoja na bwana yake, hata shosho Wairimu, Wairimu. Shosho Wairimu alikuwa na hadithia kidogo kidogo. Kwa hivyo nina furaha sana, na kwa hivyo sitaki kuendelea sana kwa sababu ninasikia vizuri ninapoona vile mmekuja Na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Wakati huu ningetaka kumkaribisha mke wangu Reverend Rahab Wairimu Mwangi ili awasalimie ili tuendelee. Mkaribisheni kidogo kwa makofi katika jina la Yesu.
Bwana atukuzwe. Nisalimie hivyo. Yeah. Bwana apewe sifa. Nina furaha sana kwa kufika hapa LCA hii ya Neema. Yeah? Emmanuel, God with us. Be blessed. Nina furaha nyingi kwa sababu Bwana amenisaidia kufika hapa siku ya leo, nikakuta nyinyi mumelebeka, nyinyi ni watu wa Mungu, utukufu wa Mungu u pamoja nanyi. Tushangilie jina la Yesu. Amen. Ningependa kumshukuru askofu wetu Daktari George Gathari Mwangi na Madam Reverend Judy Gathari. Aha, pamoja na hayo nina askofu wangu wa kule Kipipiri. Pia ningetaka kumshukuru, atukuzwe Bwana. Mzazi wetu Askofu Daktari George Gathari Mwangi ni mzazi halisi, atukuzwe Bwana. Wakiwa na mchungaji Judy Gathari wamefanya kazi ya Mungu na kazi yao ni dhahiri mbele za Bwana, atukuzwe Bwana. Ni wazazi ambao wamezaa zaidi, tutukuze jina la Bwana. Hata sisi juzi tarehe 12 Julai mwezi huu bado walituzaa, atukuzwe Bwana. Alitenga wilaya yetu ya kule Kipipiri na wakaja wakatubariki. Si tuache pia makofi na tuseme neema ya Bwana na utukufu wa Bwana usiwaondokee maishani yao yote. Tumshangilie Bwana. Nina furaha sana kwa sababu ya wachungaji ambao wamekuja na sisi pia ili tuwe washuhuda. Mchungaji wetu Stephen Ngugi anaposimikwa siku ya leo, atukuzwe Bwana. Tumetoka na yeye bali, mimi ni nyanya wake, atukuzwe Bwana. Tumetoka bali, na ningepata nafasi ningeongea sana kuhusu huyu mjukuu wetu, kwa kuwa yeye ni mtu wa Mungu, apewe sifa. Na kwa sababu sitaki kunena sana kwa sababu ya muda, ningetaka kusema tuko hapa ili tuwe washuhuda pamoja na madhabahu haya ya Bwana, atukuzwe Mwokozi, ya kwamba siku ya leo kumezalika mtu wa Mungu, mfanyakazi wa Mungu, na ndio maana hata wewe umekuja kushuhudia. Bwana apewe sifa, ya kwamba kutoka leo huyu mtu wa Mungu ambaye amejaa neema nyingi, yeye amependwa na Mungu, kwetu sisi yeye ni Timotheo, apewe sifa. Yeye kwetu ni Timotheo, atukuzwe Bwana. Na niwaambie wana Imanueli, mnaitwa Imanueli? Niwaambie wana Imanueli, tuzeni huyu mtu wa Mungu, msikizeni huyu mtu wa Mungu, muombeeni huyu mtu wa Mungu, simameni na huyu mtu wa Mungu na mutaenda mbali. Bwana apewe sifa. Ningekushukuru wewe na yule yeyote alikuja kushuhudia hayo, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa. Atukuzwe Bwana. Kodogoko nekore Ngai, kodogoko nekore ono mothe nekore Ngai, ono mothe nekore Ngai. Mubarikiwe.
Katika jina la Yesu, ningewaomba tusimame ili tumkaribishe mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa wakati huu nataka kumkaribisha Reverend Jude ili awasalimie. Yeye ni mzazi mwema. Tumkaribishe kwa makofi katika jina la Yesu. Reverend.
Kwa unyenyekevu mwingi ningekuomba uketi. Basi kwangu ninashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi hii ili tuweze kuwa katika kongamano hili na ili tuweze kufurahi na kushangilia tukiwa mbele za Bwana. Bwana wetu asifiwe. Jambo la kwanza ningependa kushukuru viongozi wote ambaye ni mareverend na hata askofu wetu mpya pamoja na Dr. George Gathari Mwangi Bishop. Wote ningependa kuwashukuru kwa sababu ya kukubali mwaliko huu na kufika kwa sababu ya mmoja wetu ambaye Mungu anataka kumuinua siku hii ya leo. Tumekuja kushangilia. Bwana wetu asifiwe. Ningesema wadada katika kanisa hili, Reverend Ngugi Samuel, unajua kuna majina ambayo inaweza itwa ikuinue. Samuel ni jina la maana sana. Ni Stephen. Stephen. Bwana wetu asifiwe. Stephen Ngugi. Saa zingine ninamwangalia na tumekuwa na yeye sana. Na Stephen hata siku moja tukaenda pahali Ijiri, maana ni mtu wa Ijiri. Na alipokuwa akihubiri, pasta moja akaniambia, mahuri macio ti ma gũkũ Kenya, macio ni ma Uganda. Maana anatoa sauti, watu wote wanatoka nje, hata wale wako katika manduka. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo Reverend, kuna mambo mengi ambaye tumeongea na yeye, na hata akisimama hapa atawaambia kuna unabii nilimwambia na siku ya leo imetimia. Bwana wetu asifiwe. Maana ninamheshimu sana. Wadada, kwa unyenyekevu mwingi naomba Mungu akawabariki. Mumetukaribisha kwa ukaribisho wa hali ya juu sana. Salimia mtu mwambie turo huo huko kwa Ngai. Na Reverend, hao watu wako ni watu wa kipekee. Leo ngũkũ nanga kũrĩ na andũ aingĩ mataiguaga Gĩkũyũ, njarie Gĩkũyũ ũrĩa ndĩrenda kuga. Mwathani arogocwo. Haha wĩna bandi nayo ya kifahari, rĩu ũmarutaga kũ? Na tuchapie Reverend wetu makofi, maana ni mtu wa hali ya kiwango. Huyu ni mũndũ wa marebo. Ni wa marebo. We wĩrĩgĩte kuona karumbeta ta gaka kũ? Mũndũ wa karumbeta ta rũgama tondũ gaka nĩko ndũraga ndĩrirĩirie. Bwana wetu asifiwe. Kuja hapa watu waone vile tunastahili kukaa katika nyumba ya Mungu. Takaka hanini maigue tondu matire mona. Kuna watu ambao hawajaona. Puriza kidogo tu maigue marefo mareverend mareverend maguthakaria igongona. Tabai mukitakirai hanini muigue. Takirai. Ndarama ndĩkĩgwe. Hallelujah! Bwana wetu asifiwe. Na mugaga mũkaigua karumbeta Jesu agĩũkaga kũrĩa igũrũ. Geithia mũndũ mwĩre gũtirĩ kĩndũ. Maana kuna siku ambaye tunangojea, ambao hii parapanda Barikiwa sana ndugu, Mungu akutende wema. Atĩ ona no wambie gũthioma hatarĩ kĩndũ kĩngĩ ũiguĩte. Mwathani arogocwo na abariki timu hiyo, kwa sababu wanaonekana wanakaanga mahali wanajifundisha kabisa. Atuwachapie makofi. Siku ya leo ni siku ya furaha na ninashukuru Reverend wetu tondu ni arethondekaga maundu kiha giki atia. Najua kuna dhabihu unaweza enda uone kana kwamba muko kwenye mazishi, lakini siku ya leo ni siku ambayo inafana sana kwa sababu ya urembesho mzuri sana ambaye Reverend wetu wa kiwango ambaye ametengeneza. Si Mungu wa uzima akubariki. Jambo lingine, alipokuwa akitafuta jina la LCA yake, hakutafuta majina, alitafuta jina. Maana ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Muragithie kuraihu. Mwathani arogocwo. Maana alijua Mungu akiwa nasi tutaenda mbali. Mungu akiwa nasi hakuna jambo litakuwa ngumu. Mungu akiwa nasi mambo yote ni rahisi. Tuseme na abarikiwe kwa makusudio mazuri na majina mazuri. Ũyũ ti mũndũ ũteng'agĩrĩra maũndũ amekaga horeire. Mwathani arogocwo. Na menya ũngĩteng'era mũno nĩ ũgũthogothania, lakini anaenda kwa mipango, mipangilio, mũtaratara, gũtabarĩra. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ augire ĩgwĩtwo kĩhato LCA, no nĩ amenyete kĩhoto, no twambĩrĩirie gũgĩcaria kũrĩa kĩrĩ, no akiuga Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũthiage nake, nĩgetha aikaranagie na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na mũrathime. Atumia mũrĩ athaka mũno, anyina wa rũrĩrĩ, Ngai amũrathime. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati mwingine mwema, maana Mungu ameandaa siku hii ya leo nigetha kĩrĩa ndakwĩrire kĩhinge, na nĩ njũĩ wĩ tayari. Maguta ndĩ namo, twĩna ndungata tũmakuĩte biũ, tũgũitĩrĩrie kĩ Daudi. Rĩu ona tiga marĩa taugaga maroho maya twenda gũitĩrĩria nginya mũtwe nigetha maharũrũke na nderu cia Harũni. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo tuko hapa pamoja na askofu ambaye umesikia anasifiwa sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliye na moyo msafi. Bwana wetu asifiwe. Akipatia mtu huduma anampatia kwa moyo safi. Na tuna mwingine ambaye ni rafiki wetu sana sana, Reverend Secretary wetu Taborugame, ena madamu wake haha. Rĩu kwenja we Reverend ona ndunatũhe ngeithi cia America thikũ ici athiaga ombũkĩte. Nĩkĩ Reverend?
Ndĩraumire America iyo ira ndĩratindire toro na ndĩrarĩ America thikũ 34 na nĩ njerete kũu na ngahaica ndege nyingĩ ngiumaga. Amũkĩrai ngeithi cia United States of America.
Amina, amina, amina. Bwana wetu asifiwe. Ona mwanya noguo mũtikahũthie. Nilitabilia huyu mtumishi wa Mungu akisimama na nikamwambia Mungu atamuinua, nikamwekea taji ya kwamba kuna wakati wa kuinuliwa. Gũtiaikarire atathiĩte kũrĩa Isiraeli, rĩu athiĩte Amerika maita maya. Aliniita mkutano mahali pale, Captain Ichiri. Haleluya, Bwana wetu asifiwe. Koguo Mwathani nĩ andeithagia. Ona nikuga ta Bishop Samuel, ciugo iria njaragia Ngai nĩ aciumaga thutha. Mwathani arogocwo. Koguo nani wanguhĩrĩria nĩ ũkwamũkĩra kĩndũ. Mwathani akumio. Ĩ Ngai ndatiganire na ndĩna mwanake harĩa na nĩ pastor wanyu ũyũ ndarera na ngĩmũrathĩra na kwa ihinda tũtiaikarire he aunĩkĩte ngoro na ĩgathuthĩka, na nikaongea na yeye maneno na Mungu akaingilia. Sasa ni mchungaji wenu. Bwana wetu asifiwe. Tukiwa na mchungaji tunakuanga bishop wetu, tunakuanga na roho safi tunapohudumia kanisa na kupatiana majukumu.
Bwana wetu asifiwe.